Tuitafuteni kwanza furaha ya mbinguni, ambayo ndiyo furaha kuu ya milele. Tuitafuteni kwanza furaha ya mbinguni, ambayo ndiyo furaha kuu ya milele. Furaha kuu ya mbinguni ni kuhakikisha jina lako limeandikwa mbinguni kwenye kitabu cha uzima wa milele. Hiyo ndiyo furaha iliyo kuu, ni kuhakikisha jina lako limeandikwa mbinguni kwenye kitabu cha uzima wa milele. Hiyo ndiyo furaha iliyo kuu. Basi Yesu akawaambia wanafunzi wake, msifurahi kwa sababu pepo wachafu wanawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Tuitafuteni kwanza furaha ya mbinguni, ambayo ndiyo furaha kuu ya milele. Tuitafuteni kwanza furaha ya mbinguni, ambayo ndiyo furaha kuu ya milele. Furaha kuu ya mbinguni ni kuhakikisha jina lako limeandikwa mbinguni kwenye kitabu cha uzima wa milele. Hiyo ndiyo furaha iliyo kuu, ni kuhakikisha jina lako limeandikwa mbinguni kwenye kitabu cha uzima wa milele. Hiyo ndiyo furaha iliyo kuu. Mali vyeo tulivyo navyo ni vya duniani, vinatupatia furaha yenye ukomo wa hapa duniani. Basi yatupasa kutafuta furaha, furaha ya milele mbinguni.
Neno la Mungu kwa maneno na matendo, tunajiwekea hazina ya mbinguni, furaha ya milele.
Tuitafuteni kwanza furaha ya mbinguni, ambayo ndiyo furaha kuu ya milele. Tuitafuteni kwanza furaha ya mbinguni, ambayo ndiyo furaha kuu ya milele. Furaha kuu ya mbinguni ni kuhakikisha jina lako limeandikwa mbinguni kwenye kitabu cha uzima wa milele. Hiyo ndiyo furaha iliyo kuu, ni kuhakikisha jina lako limeandikwa mbinguni kwenye kitabu cha uzima wa milele.